Bwana Yesu asifiwe sana. Niko na somo leo yenye itakubariki. Hii somo itakufanya ufanye hatua maisha yako. Utoke hapa uende mbele kidogo. Kweli nakwambia. Somo niko nayo inasema esprit de conquérant. Esprit de conquérant. Baswahili munipatie sa interpretation. Mkiswahili ni aye. Roho ya wanani? Ya mashujaa? Ya Kiswahili ya mashujaa wala roho ya wapambanaji? Roho ya wapambanaji. Aha. Roho ya watu wenye baitikake bibakie vile. Ndio Kiswahili ya Bukavu ile. Roho ya watu wenye baitikake bibakie vile. Est-ce que mtu ananisikia? L'esprit des conquérants. Tusome Biblia, neno la Mungu. Kitabu cha Mwanzo, tunasimama kwa kuheshimu neno la Mungu. 40. Biblia inasema hivi: na utaishi kwa upanga wako na utatumikia ndugu yako. Huyu ni Esau. Yeye ndio alikuwa mkubwa mnyumba ya Isaka. Kwa bahati mbaya alipochelewa, mloko yake akabarikiwa kwa werevu na kwa ujanja. Na sasa alipobarikiwa kwa werevu na ujanja sana, kia kwa babake, babake anamwambia sina baraka ya kukupatia, nilishepatia yote mloke yako. Ona sa baraka baba anampatia hapa. Anamwambia hivi: utaishi kwa upanga wako na utatumikia ndugu yako, na itakuwa wakati utakapojifungua. Sema utakapojifungua, utavunja kongwa yako toka shingo yako. Utakapofanya nini? Utakapojifungua. Mungu atakapofungua wala utakapojifungua. Njoo kwenye unachelewea pale. Uko na chungo ufunguliwe, na Mungu alishakupa uwezo wa kujifungua sababu ametupa funguo. Isije kama mtu ananisikia. Kaa chini. Tukamate ile Mwanzo 33 mstari wake wa 8 hadi 9, tunasoma katika jina la Yesu Kristo. Akasema, una nini na kundi hili lote ambalo nilikukuta? Akasema, kupata neema kwa macho ya bwana wangu. Esau akasema, nilio nayo tele ndugu yangu. Hapa ndipo somo yangu iko. Après des années, huyu Esau mwenye habakuachia baraka, lakini bakamwambia utapambana na kuachia upanga, utaishi kwa upanga, utabataye, utapambana, maisha yako isibakie hivi. Ule mtu mwenye habakuachia baraka, après des années anakutanana na ndugu yake Yakobo. Yakobo anayua ndugu yangu nilimkula baraka, na inawezekana kwa hali ya maskini atanimaliza akiniona. Kumbe nifunge kondoo wengi na ng'ombe wengi nimpatie kusudi anihurumie. Njoo Esau iko namuuliza hapa. Esau akasema, nilio nayo ni tele ndugu yangu, viwe vyako ulivyo navyo. Mwenye kuachiwa baraka huyu, après des années alipambana kwa upanga, inafika mkiwango yenye mloke yake na anake tajirika sana, si yeye ndio amepatia baraka, lakini yeye baraka yake ilikuwa alimwambia kwamba utaishi kwa upanga. Baki maisha yake ni maisha ya kupambana kila siku, aone namna gani atatoka mwa ile hali yenye iko ndani. Mungu akaenda pamoja naye akajifungua, na Biblia inasema walipokutana mloke yake akamwambia, kamata, mimi nilikuwa nakuletea zawadi, vitu vingi sana. Akamwambia mloke yangu, hapana, bikwe vyako, nilishakuwa na vyangu vya mingi. Isiyo kama mtu ananisikia. Wapendwa katika Bwana, nataka nikwambie, Katika Agano la Kale, vita vya Agano la Kale vilikuwa vya kimwili. Israeli walipambana na Wafilisti, waliwaona kwa macho. Walipambana na Wamisri, waliwaona kwa macho. Walipambana na Waamaleki, waliwaona kwa macho. Vilikuwa vya kimwili, lakini Mwagano Jipya, vita tunavyoviishi ni vita vya kiroho. Unaweza fanana mgonjwa sasa, mama mwenye tumeombea hapa venta, mtu analala kitanda, baganga walishatunza wakajichokea hapo, kumbe kuna roho zenye zilishamuikalia. Ukimwangalia anafanana mtu, lakini yuli yake ziko roho zenye zinamuikalia, zenye zishalapa hautatokaka kwa kitanda. Vita vya Mwagano Jipya ni vita vya kiroho. Watu wako ndani ya mandoa miaka hawazae, lakini haiko juu habiko wazima, lakini juu kuko vyenye havionekane vyenye vinawafanya bateseke vile. Vita vya Mwagano Jipya ni vita vya kiroho. Ndio maana Biblia inasema hivi, Ephésiens 10:12, au-delà, fortifiez-vous dans le Seigneur, mujitie nguvu ndani ya Bwana, et par la force toute puissante, na kwa nguvu zake, revêtez-vous de toutes les armes de Dieu afin de pouvoir tenir ferme contre les ruses du diable. Wapendwa katika Bwana, Luka 16:16, niko katika kiingilio changu. Biblia inasema la loi et les prophètes ont subsisté jusqu'à Jean. Depuis lors, tangu Yohane Mbatizaji, le royaume de Dieu est annoncé à chacun. Et le royaume de Dieu est annoncé. Ufalme wa Mungu imetangazwa. Et chacun use de la violence pour y entrer. Ufalme wa Mungu umetangazwa, lakini kila mtu anatumia violence. Mkiswahili bana adusiri violence njoo haya. Mkui hapa watu wawili, watu mbili mkui. Unaiwa komba njoo hii. Uko na chunga bakupige na upige. Mais violence njoo hii. Chikimbilia yako. Eske mtu ananisikia? Manake violence njoo hauna besoin ya avis ya mtu juu uende kwenye uko naenda. Mimi sio kama mtu ananisikia. Ufalme wa mbinguni ni aba violent. Haiko ya ba maregea. Ngana chunga muda wa Mungu. Papo utachunga muda wa Mungu mpaka hivi zitakuota kukichwa na utakufa ulichunga muda wa Mungu. Ufalme wa mbinguni ni ya ba violent. Ba violence manake uko na kazi ya kufanya. Mimi sio kama mtu ananielewa. Nafasi yenu. Bwana asifiwe sana. Ona wa kwanza huyu, picha ya kwanza hii hapa ya roho ya wapambanaji, esprit de conquérant. Wapendwa katika Bwana, humu kitabu cha Mwanzo 27:40, Esau anatoka winda kondoo, winda mnyama, kwa mchoko anabahatisha, anakuya nayo polepole, anaipiga, hana wa kumsaidia. Omo hata Yakobo mamake alimsaidia kuchinja, bakakamatishana kondoo, mamake akampigia, kisha mamake akamwambia pelekea baba. Me Esau hana wake wa kumsaidia paske mamake apenzi abarikiwe. Niko nataka ambia mtu mmoja hivi, kuko ba Esau hapa, batu alikomala mu mazingira ya majamaa yenye wa mwenu hataki upate, wa mwenu hataki uende mbali, lakini niko nataka nikwambia kwamba utajinasua. Esau anakuya, hana wake wa kumsaidia, anaanza kata, anapiga, binachelewa, moto izimike, anawakisha. Mamake kuna mwangalia, anasema utakoma, utakoma. Bamama vile biko Ambia utakoma, nilishamaliza operation zamani. Esau anapiga chakula, anapiga chakula Na Yakobo gisi kalikuwa kajanja, kanamletea masahani, kanamletea matungulu, mekiko namwambia uko unachokea bure. Esau anamaliza piga, analetea babake. Baba anamwambia, sauti mimi nasikia sasa ni Esau. Biblia inasema babake akalia kwa kilio kikubwa, akamwambia, mtoto wangu mbona mimi na regrette? Mtoto akamwambia baba, lamuko kule nishakuletea chakula yenye ulinituma nikuletee. Baba akamwambia, mtoto wangu mimi na regrette juu baraka zako nilishazipana. Akauliza babake, haukubakia hata na moya? Babake akamwambia, sibakiane hata moya. Hapa njo kwenye Biblia inatupatia vraie definition ya baraka. Baraka haiko vitu, lakini baraka ni maneno. Baraka ni nguvu za Mungu zinazotoka maneno, iwe ya wazazi wale watumishi wa Mungu juu ya maisha yako. Ile nguvu za Mungu zinakufunika, zinakuimpose ureisir kwenye unaenda. Mbarikiwa hata akienda hana manguo kwenye anaenda, kama Yusufu mwalitosha nguo yake akaenda Misri. Kome ni mubarikiwa, sasa ingia mwinchi ya Misri, baraka zitamletea manguo, baraka zitamupa watu, baraka zitampa ukubwa. Parce que la bénédiction est immatérielle, mais c'est la puissance de Dieu qui t'impose de réussir. Saksi malédiction nayo ni nguvu za shetani zinaimpose mtu kushindwa. Tu peux avoir l'argent, mais mu maisha yako mkiingia laana zitaanza katika kidogo kidogo zinaisha. Unaweza kuwa na akili distinction saba ku université, mais kama maisha yako mko laana, unarisikia kukufa. Hauna hata mti ya nyumba uliuzaka. Sababu gani? La bénédiction ni nguvu za kiroho zenye zinamwempoze mtu afanyikiwe. Unaweza ona mtu ana manguo meni mubarikiwa. Unaweza ona mtu atembee na gari meni mubarikiwa. Tukisema gari ni baraka, bapagani biko na magari na abaombake na manenda maloje. Gari haiko njo baraka na nyumba haiko njo baraka. Baraka ni nguvu za Mungu, ni uwezo wa Mungu unaofichwa ndani yako, unaokuempoze. Leo hii nainua mkono wangu wa kuume juu nikikuombea Mungu wa mbinguni akubariki. Mungu akufanye ubarikiwe. Mungu akufanye ubarikiwe. Kila kwenye utatia mkono wako, kila kazi yenye mikono yako itagusa, kila kwenye miguu yako itakanyaga, baraka zikufuate onode. Angalia, sio merci Saint-Esprit. Ona, Petro anajua loa samaki, njoo kazi yake. Alitafuta samaki usiku mzima hakupata. Sababu gani? Haiko mbarikiwa. Yesu anakuya mchombo ya Petro tena na kiasi ngapi? Mchana, jua lishatoka, samaki ziko zinaona filet haziingie lesa. Mais comme bénédiction, Yesu ye peke njo baraka. Bénédiction ni nguvu za Mungu zenye zinakuimpose kuréussir. Yesu saliingia mwele chombo, samaki zikaanza jiita polepole. Yesu akamwambia loa samaki, akamwambia via unajikoroga hesabu, sai abatafute samaki. Lakini Yesu akaambia Petro, mie njo mimi nasema, naye akamwambia kwa neno lako. Maana yake hivi, nikipata haya wewe njo unapata haya. Oro neno la Mungu alipatake haya. Niko na habari njema juu ya mtu mmoja, kila kenye Mungu alisema juu ya maisha yako kitatimilika, maana neno la Mungu haliwezi pata haya. Biblia inasema samaki walianza kuja wengi. Sababu gani? Baraka ni nguvu za Mungu zinazokufunika, zinakuimpose réussite. Mimi sio kama mtu ananisikia. Mubarikiwa Hauna besoin ya experience ya ajabu, hauna besoin kuwa mhubiri wa ajabu, lakini mubarikiwa anatembeaka njo na neema. Ile neema njo inakokota watu wa maana maisha yako, ile neema njo inakufungulia milango. Mubarikiwa ni mtu mwenye apigane na maisha, anaendaka kwa nguvu zake, me Mungu anaongeza. Oho, wakoma waine banaenda musaa ya Mungu. Biblia inasema walikuwa wanatembea pole pole, me Mungu anaamplifie mapaa zao, zinaenda nalia pu pu pu. Maana yake nini? Mubarikiwa anafanya hatua, mwa ile hatua yako Mungu anamultiplie hatua yako. Niko na habari njema, Mungu anaenda multiplier hatua zako mwezi huu na mwaka huu. Mungu anaenda multiplier hatua zako. Utatumika kidogo lakini utavuna mengi. Sababu gani? Wabarikiwa, baraka zinawafuata. Esau anaambia babake, papa, aubakiane hata baraka moya. Babake anamwambia, mtoto wangu, sina hata moya. Kisha anamwambia baba, ndafaa sasa. Babake anamwambia, petit, vitu inakia nguvu, nilishabariki mloke yako na siwezi retire. Ndio anaambia petit, utaishi kwa upanga. Il faut tuisome mu français ndio isikie bien. Tu vivras de ton épée. Tu vivras de quoi? De ton épée. Oh, mtu anakuambia tu vivras de ton épée, manake risque za kukufa ni kila siku. Risque za kukufa ni nini? Kila siku. Kuko watu wenye banakomala, maisha ishajipanga, ilishajitengenezea njia, akiomba iko na mwenye atamuhombola, akishindwa iko na mwenye atamshimamisha. Mekuko watu wanaishi kwa upanga yao, hayatoka mnyumba ya kula. Tu vivras de ton épée, mais en errant librement, tu briseras. Ouais, njo utabrise. Esprit de conquérant. Esau akatoka mbele ya babake akijua baba hanibariki, me ikasirani mimi natoka nayo hapa, je briserai, ndavunja ikongwa, sitaishi maisha, sitaishi maisha kama Yakobo ataishi facilité, mie ndavunja ikongwa. Esprit de conquérant. Après des années, baba akakufa, Isaka amekufa, Yakobo anakia na vitu, iko obligé apite mu territoire ya Esau. Territoire ya Esau, Edom, inakuwaka karibu na mto Yordani, ni jangwa kabisa, karibu na mto Yordani. Na sasa iko obligé apite pale, anavuka Yordani. Anasema mwenye na hii territoire niliachana mkosea, nifanye aye? Anasema hata nilibarikiwa mie Yakobo. Anakamata kondoo, anakamata vitu, anakamata vitu vya mingi, anakia anamletea havyo sana, mletea havyo. Petit frère yake anamwambia hivi, grand frère anamwambia hivi, à quoi destines-tu tous ces camps que j'ai rencontrés? Hivi vitu vyote. Jacob répondit, c'est pour trouver grâce aux yeux de mon Seigneur Esaü. Asa ni juu nipate neema mbele yako. Kisha anamwambia hapana, j'ai beaucoup mon frère, nilisha brisé, nilisha brisé. Haiko ule Jacob, haiko ule Esau ya Jaka njoo huyu. Nilisha brisé ile sheria baliniwekeaka sitabarikiwa. Niko na vya mingi leo, j'ai beaucoup mon frère. Niko na tangazo juu ya mtu moya, watu walikulimitaka, mais cette année, cette fois-ci, tu vas briser. Sema je vais briser, je vais briser. Haijalishi nani alikuwekea mipaka, mwaka huu tutajipu. Kama unaamini sema amina. Kama unaamini sema amina. Ni sheria ndani ya jamaa yako, ni sheria ndani ya jamaa yako. Mtu hawezi olewa na kurendera na kubeba mimba. Mwezi huu, mwaka huu, wewe utabrize, wewe unalunga. Ni sheria mjamaa yako. Batu wanapata makuta wanaomba, weye utabrize ile sheria. Ni sheria mjamaa yako. A 45 mnapaswa kuwa na diabete mjamaa yenu, weye utabrize ile sheria.
Mwambia, j'ai beaucoup. C'est pour trouver grâce aux yeux de mon Seigneur. Esaü lui dit, j'ai beaucoup. Esau, mimi nataka kuuliza, unakuwa na vya mingi ulivitosha wapi? Je vis par mon épée. Niko mtu mwenye sijihurumi yake. Niko mtu mwenye sijihurumi yake. Napambana na maisha mpaka nione sizarawe kazi. Kila kenye kinajipresente mbele yangu natumikaka. Sababu gani? Kenye mimi najua mie ndaishi kwa upanga wangu. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Après des années sans héritage, Esau alivunja kongwa. Bwana asifiwe sana. Hata watu walikutupa, watu walikukatala, decide upambane vita vya maisha kiroho na kimwili. Mungu akutoshe mwa ile sheria. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Mimi sio kama mtu kunanisikia. Wapendwa katika Bwana, kwa nini tunahitaji kuwa na moyo huu wa kupambana? Wala pourquoi avoir un cœur de conquérant? Premièrement, parce que unisikie mzuri, tunahitaji kuwa na moyo wa kupambana kwa sababu parce que le monde des ténèbres n'a pas de pitié. Ulimwengu wa giza haikuwake na huruma. Haikuwake na nini? Haikuwake na nini? Kuna watu, unaona mtu mfano yeye huyu mama panda 20 ans. Mkishaona mtu kuna mapepo msijiulize ça signifie balimulogaka. Oui. 20 ans mtu anakulia kwa kitanda, anakunyia maji kitanda, anaishi pale. Na mwenye alimfaa vile sama anakia muangalia anasema unakomea hapa. 10e année iko na batoto wa kukulisha, bakusomesha tout ça. Lakini banamuona kitanda banasikia bien. Sasa banamuona kitanda banasikia bien. Sasa banafika mnyumba anasema na tuko siku mbili hatuakisha hata moto, basi ndaweza tafutia wapi? Niko 20, mimi nakuwa na 18 mkitanda, nasema unakoma. Kwa hii dunia kama uko unatafuta watu wakuonee huruma, pole sana. Pole sana kama uko unatafuta mtu akuonee huruma mwa dunia. Le monde des ténèbres est sans pitié. Esaïe 14, 17e verset. Isaiah 14, 17. Sikia Biblia inasema, lui qui réduisait le monde en désert. Biblia inasema juu ya shetani hapa. Qui ravageait les villes, alikuwa anaharibisha miji. Qui ne relâchait point ses prisonniers. Hafunguake, haachake huru bafungwa yake. Akifunga hakwena roho ya kuachilia. Akifunga ndoa yako hana roho ya kuiachilia. Akifunga kazi yako hana roho ya kuiachilia. Sababu ya hii unahitaji kuwa na roho ya wapambanaji, un esprit de conquérant, kusema haki yangu itaachiliwa, haki yangu itaachiliwa, kutaka kusokutaka wataiachilia. Bwana asifiwe sana. Hafunguake mtu kubure. Bwana atusaidie sana. Ona Isaya 52:2, Biblia inasema secoue la poussière, jitingize, jikungute kwenye mavumbi. Lève-toi, shimama, captif de Sion, mfungwa wa Sioni, wa Sayuni. Détache les liens de ton cou. Nini? Détache les liens de ton cou. Batakudétacher, utajidétacher. Détache les liens de ton cou. Wewe njoo ujidétacher na ile maisha. Sio kama mtu kuna nisikia. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Mpendwa katika Bwana, ne restez pas passif. Si tu attends que la situation change seule, tu risques de rester longtemps lié. Hapana bakia na hakuna vyenye uko unafanya. Ukichunga vitu vitajibadilisha maisha yako vyo peke. Pole sana. Sababu ya pili, nimesema sababu ya kwanza, ulimwengu wa giza haina huruma. Bakitesa banatesa. Haujamuona ule mgonjwa mwenye alikuwa 38 ans kukisima Betsaida?
Hakuna, hana wake wa kumhurumia na shetani azimhurumia. Au kuona jeune garçon mwenye alienda alitoka mwa anaenda ishi ku cimetière, s'il vous plaît. Ulizala garçon wako anaanza ishi kwa makaburi. Habana huruma mpaka wakati yenye Yesu alinamtosha kule. Kwa nini unahitaji kuwa na un esprit, un cœur de conquérant? Jambo ya pili, parce qu'il y a un prix à payer pour avancer. Kila kuavancer mu maisha, kila kufanya hatua kuna jasho ya kutoka. Kila kufanya hatua, ikwe kiroho, ikwe kimwili, kila kuavancer, kila kutoka mwali yoyote ile, toka mu viwango, panda viwango. Ukiona uko unamtafutia Mungu mwa hiki kiwango sana, hauone matokeo, panda kwa kidogo. Wende maombi za mafungo, liamo, unaombewaka, sema hii wiki ndaingia mafungo, ndajiombea ule Mungu mwenye nakuwa mbinguni, ndakutanana naye kama Yakobo. Yakobo alikutana na malaika busiku akaambia malaika, erreur yenye ulifanya ulinikaribia, ungelisemea hata kwa mbali, me hivi nilishakukamata sitakuacha na uyanibariki. Kuna kipindi ya kuingia mu vipindi unasema Mungu, mimi naingia mu vipindi, sitakuacha na siaona matokeo maisha yangu. Bwana atusaidie sana. Philippiens 3:14, que dit la Bible? Je cours vers le but pour remporter le prix de la vocation céleste de Dieu en Jésus-Christ. Niko nakimbia, niko najitahidi, nikimbie, nifikie lengo langu. Nataka nikwambie wapendwa, chaque prix mudunia banaipatiaka mwenye aliganye. Kuko vyenye hautapata maisha yako na ufendi fanya hatua. Hautaki tafuta Mungu, hautaki jitingiza kutafuta maisha. Kwa vipindi vyenye hautatoka ndani, hautatoka ndani. Bwana atusaidie sana. Bwana atusaidie sana. Shiba moya tutoke majamaa ya ajabu, jamaa yenye haina jina, haina kyokyote kile. Mimi nabambiaka hapa kila siku, mimi à partir ya GD sasa niliangalia maisha kwetu, nikahamia mkanisa, nikaambia Mungu, mie huyu najitoa sadaka kwako. Kama mtu alishakufia kwako, mie ndakufia yako mie. Nikajitilia discipline. Hapana, Mungu ananiambia, kasema désormais distraction ya kwanza bajene wanamke, sitafuata mwanamke mpaka siku ndawaka. Distraction mbo kulewa sialewa tangu mimi nazaliwa si kunywa pombe. Nikajitenga utakatifu mbele ya Mungu, nikahamia humu mkanisa. Nilianza ishi, nilikuwa na chambre pale, niko naishi busiku na mchana, natafuta Mungu, natafuta Mungu, natafuta Mungu, natafuta Mungu. Niko naambia Mungu, maisha yangu mie haitafanana huku kwenye dunia ilinipeleka. Unajua, kwenye unazaliwa hakutakiwa kudeterminer avenir yako. Unaweza zaliwa mjamaa yenye vitu vinakatala, me wewe vitu vitakuitikiaka. Sio kama mtu ananisikia. Unaweza zaliwa mjamaa yenye vitu vinakataa, lakini quand il y a un esprit de conquérant, wewe vitu vitaitikiaka. Utasomeshea watoto Ulaya, abatakuwa huku, ababiko huku. Sababu gani? Kuna gharama ulizilipa za kumtafuta Mungu, kuna gharama zenye ulilipa za kutafuta maisha. Sio kama mtu ananisikia kule nyuma. Haleluya, haleluya. Niko nataka ambia mtu mmoja, kwenye uko maisha kusudi utoke yako kuna hatua. Picha ni hii. Ule mama angelibakia na magonjwa yake kwake kunyumba, angeliponea yako. Si alisema muninyangule niende nikufie kanisa. Si ni vile? Muninyangule kama bitashindikania kule, Mungu na Mungu ikuwa affaire ya Mungu. Munibebe kwanza. Bwana atusaidie sana. Bwana atusaidie sana. Tout niveau supérieur exige un sacrifice supérieur. Angalia, ukitumika gisi unatumikaka kila wakati, utapata matokeo unapataka kila wakati. Lakini ukitumika tofauti na gisi unatumikaka, utapata matokeo tofauti kiroho na kimwili. Maisha ukitumika, ushazoea maisha ya buma 10 dolari uma 5. Mbo Mungu atakuachia ile, basi unakosa ya kukula. Kwa mtu anasema kase, mimi nashukuru wangu Mungu, sikose yangu ya kukula na ya kulipa garanti. Wapi? Chiriri.
Pale ngapi? $5. Garantie ngapi? 30 washi. Hakuna shida. Mungu atakuchunga tu. Si problème ya Mungu kiingia mbinguni. Kama problème ya Mungu kiingia mbinguni siku moja. Kama wewe unatosheka na gisi huko, Mungu anakuacha vile. Anakuambia malaika msiko na muhimu ule matranti washi wake wa kulipa garanti. Kuna mtu mwenye anaweza zaliwa fasi, anasema ya kwamba mie mimi nazaliwa huko, sifurahie maisha. Lakini mie batoto yangu habatakomala mwa maisha. Mie kama sikusomaka, batoto yangu nabasomesha. Mimi sikuenda na gari kwa masomo, batoto yangu batenda na migulu kwa masomo, abatenda kwa masomo na migulu. Mie batoto yangu batakuwa nenda na gari. Kwenye mie sikusomeaka, batoto yangu batasomeako. Nafika mu nyumba sana unakuta watoto ma français, ma français kabisa. Bonjour frangin, bonjour frangine. Anasema mwata hivi. Mimi sikusikia hivi kwetu. Sikusikia hivi kwetu. Anasema kuko hatua yenye haba wanafanya yenye mie sikukuwa kama. Sio kama mtu ananisikia. Oh, kufikia pale c'est avoir un esprit de conquérant. Batu ya kusema kwamba mimi nitafanya sacrifice ya zaidi. Kama ni kumtafuta Mungu ndamtafuta, kama ni viwango vya maombi ndaomba nitafute Mungu. Sio kama mtu ananisikia. Il y a un prix à payer pour avancer. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Ce que tu ne réclames pas avec foi peut te rester fermé. Bien ya ureklame kwa imani vinaweza bakia vinafungwa maisha yako miaka. Ni kweli Yesu kwa kupigwa kwake tumepona. Ni kweli Yesu alichukua umasikini wetu Golgotha. Ni kweli Yesu alichukua laana zetu. Meunaweza bakia na laana na Yesu alichukua laana Golgotha. Si mtu anaweza kuwa na savon na atabakia uchafu na mai kwa mdushe. Sababu gani? Kunawa nayo ni kutaka. Aha, kuishi baraka za Mungu nayo ni kutaka. Ni kujua Yesu alilipa gharama Golgotha. Inatakiwa niilipie na mie prix, na mie nigangane, nidai haki yangu mpaka niishi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Yesu njoo wa kwanza kwa makusudi anakuya pastor. Yesu kwa anapita anaona Bartimayo kipofu pale. Yesu misio yake siku alianza huduma anasema Bwana amenipa mafuta, amenipaka roho Bwana amenipaka mafuta kuhubiri wanyenyekevu habari njema. Huku chini aseme kufungua macho ya vipofu wasioona. Yesu anakutana na mtu asiyeona, Yesu anampita. Kisha anauliza nani yule anapita pale? Anamwambia Yesu yule anapita. Alisema alikiafungula macho ya vipofu. Sasa aya anaweza nipite hivi. Ase iko Satani kumbuka. Roho nyingine anamwambia kama una roho ya mpambanaji itakuona, bila kuona. Mwanaume akaanza sema Mwana wa Daudi Yesu ni rehemu. Hasikie mtu anamjibia, kuongeza sauti. Mwana wa Daudi Yesu ni rehemu. Mwana wa Daudi Yesu ni rehemu. Mwana wa Daudi Yesu, Mwana wa Daudi Yesu ni rehemu. Mwana wa Daudi. Yesu akasikia derangement moya inapitisha, Yesu akashimama. Me Yesu alimupitaka. Yesu anaweza kuwa na muujiza wako na atakuwa anakupita. Atakuwa anakupita. Yesu yuko na besoin ba violent bali wa kumlalamikia kumwambia vie inatosha sasa. Inatosha. Trose. Sikia mtu kuna nisikia. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Wapendwa katika Bwana, nataka nimalizie hapa. Aina tatu ya vita vya kiroho ambavyo unatakiwa kupambana juu ya maisha yako ili ufanye hatua. Ziko kama 7 wala 6. Hapana kuwa nafanya mavita yenye haina maana kila siku. Mimi nakemea mapepo, mimi nakemea mapepo. Mbo sasa kuko saa, kuko mabataya lazima kushinda ile. Je, mimi nataka kufundisha. Bataya ya kwanza utapambana juu ya réussite ya destinée yako. Ya kwanza ni bataya ya imani, vita ya imani. Sema vita vya imani. Sema vita vya imani. Sema vita vya imani. Pambana sana uchunge intimite yako na Mungu.
Kitu kia kwanza kenye utapambania, hapana mu maombi, maombi na kia nyuma. Kitu ya kwanza utapambana ni maisha ya utakaso. Utapambana usiku na mchana kuishi maisha ya utakaso. Kataa kuwa mkanisa na uko unaishi maisha ya zambi. Kataa ulishasikia mahubiri na uko unaishi maisha ya zambi. Ishi kama Mordekai, mtu mwenye alikuwa zamu kwenye mlango ya mfalme, me alikatalia premier ministre anaitwa Hamani, anamwambia sita sujudu sababu imeandikwa usimsujudu mtu isipokuwa Mungu. Pambana uishi maisha matakatifu. Komba ya kwanza maisha yako ni komba ya maisha matakatifu. Sema komba ya maisha matakatifu. Wapendwa katika Bwana, ole wako uko nele vita yenye uko nayo nongaliki maisha ya zambi. Uko nele maisha yenye uko amo dada nongaliki maisha ya zambi, pole sana kwako. Komba bataye ya kwanza maisha yako haiko ya mapepo. Bataye ya kwanza maisha yako haiko ya misingi ya kwenu. Bataye ya kwanza ni ya kupambana ubakie maisha matakatifu na ukufe maisha matakatifu siku zote za maisha yako. Simama kama Yusufu, waambie hata mke wa Potifa, sitajichafua à n'importe quel prix, sababu nitaishi matakatifu, maisha matakatifu. Pambana uishi maisha matakatifu. Hii ni bataye ya kwanza ya maisha ya mtu kila siku. Hapa amseme amena. Amseme amena. Amseme amena. Bataye ya kwanza, hapana etika kujichafula. Bwana asifiwe sana. Tu veux être victorieux, tu es un conquérant. Maisha matakatifu. Mimi nasema kila siku, kama ba mécanicien fungulo hawezi tumika bila mafungulo, si ni vile fungulo ya 12. Ninaona jana tunatenda kule Burinyi, nikasikia shoferi wangu ananiambia, Papa Nicolas aseme twende tutafute kwa fungulo ya 10, twende tutafute kwa fungulo kama ya ngapi? Nikasema mekanisien huyu anayua mzuri. Vile mekanisien hawezi angaje safari yake na ana mafungulo, c'est clé de roue iko wapi? Vile vile na shie hatuwezi angaje safari yetu na hatuyavikwa mavazi matakatifu. Mavazi matakatifu. Mavazi matakatifu njo na shi mafungulo yetu. Mwenye anaishi maisha matakatifu anaweza fungula kila mlango. Mwenye anaishi maisha matakatifu hakukwake resistance mbele yake. Komba ya pili, maisha yenye usicheze nayo kila siku maisha yako, avancer vers destinée yako. Chaque jour avance vers ta destinée. Chaque jour avance vers ta destinée. Ona wa Filipi sura 3 12 14. Je ne prétends pas avoir déjà remporté le prix, mais je fais une chose, oubliant ce qui est en arrière et me portant vers ce qui est en avant. Je cours. Mpendwa katika Bwana, hii kuavancer vers destinée yako ni nini? Unatakiwa kujua masababu yenye natuma ungaliki mdunia. Pasteur Bona, mimi kama Mungu angaliki naniacha duniani juu nihubiri. Nini mimi natakiwa kufanya? Chaque jour, kila siku mimi natakiwa kujua nilifanya nini leo juu ya kukulisha huduma yangu. Kama ni kuomba, eske nilishaomba? Kama ni kusoma neno, eske nilishasoma neno? Eske nilishasikia hata mtu mwingine mwenye kuna hubiri? Eske nilishasoma hata kitabu fulani yenye nasaidia huduma yangu kupanuka? Unajua jiani unakuyaka hapa kila siku unakuta somo inakusaidia inakujenga. Ni juu niko na ile saa kila siku natakiwa kuamka kutafuta nafundisha nini, nisome Biblia, nisikie wengine, nisome vitabu inisaidie kuangalia namna gani nitapanuka. Chaque jour. Étudiant mwenye uko hapa, chaque jour tu dois avancer vers ta destinée. Ulishajifunza, ulishasoma kitabu. Étudiant mwana kia ananiambia, se finaliste mwana kia ananiambia, pasteur, ombea bike yangu, pasteur, ombea bike yangu, ombea bike yangu ndafanya examen d'etat. Nikamwambia nini? Niombee bike yako utafanya examen d'etat. Nikamwambia wewe ulikuwa unatoroka masomo, c'est vieux. Mungu njoo anapana diplôme, haiko hata ya kufika fika. Nikamwambia petit, ombea bike yako usikesema niko faux pasteur. Problème ni kichwa. Esko najifunzaka? Esko naingia masomo? Haujifunzake au ingie masomo, hata baombee wiki hautaweza. Sababu gani? Haupambane juu ya destinée yako.
Unapenda biashara, mimi napenda kera sana. Ushakera tangu asubuhi 19.5 na uyafaidia hata 7.5. Utakia kemea mapepo bure humu na haiko problema ya mapepo. Me wenjwa uye kwenye huko nenda maisha. Kukosa yenye nafasi ambayo kunywa chupa maji mchana haiko kusema kama hauna njala. Me unayua kwenye huko unaenda, unayua siauzisha mbo mimi nataka kula sasa mtai hai. Ule papa anakuashisha haiko rushishe meni hesabu anayua kwenye huko naenda. Sio kama mtu kuna nisikia. Mtu ananisikia hapa. Mtu ananisikia hapa. Eske uko na avance ku destinée yako? Hakikisha siku kwa siku uko unatumika uavance kwenye uko nenda maisha. Mtu kuna nisikia hapa. Uko unataka jenga, wewe unafikiria bana jengaka hai. Mimi nishona mimi najenga, mimi najengea chini. Nikipata $100, mimi najua kama $100 ni 10 sac ya sima, mimi nindewekesha quelque part kwa wanaochuruza sima. Nikamaliza nikajikuta nishakuwa na 100 sac yangu ya sima. Mtu anaweza anza jenga na hii. Nikaenda sasa kwa machuma, naye nikaanza kwa makisha 10, 50 ngapi. Nikajikuta nishakuwa na tone moja ya vyuma, tone mbili ya vyuma. Kakuta kila $10 yangu kama haitauza chuma, manake ile $10 iliuza msumari kilo 2 ya misumari inaiweka, iliweka hiki inaiweka. Unakia kuta mtu uko unajengea tu chini na ulo madis. Meko mwingine atakwambia $10 ni $4. Kuko projet yenye Mungu atakuwa anakupatia katoni kamoya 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 kana kufikisha kwenye uko unaenda. Chaque jour fais un pas vers ta destinée. Unataka uoe, unazalia vyote wanaviuzia limoya. Ile 50 frere, ile 50 nikaporta pareka kidogo kama shinwa. Unaweza kama vile. Nikameza, unaweza katia kale kameza muli. Ile 50 ingine unapata frere ni mbuzi moya kumali utapeleka kwa mwanamke. Tia utamwelete mani. Chaque jour avance vers ta destinée. Ile $5 unapata uende yacha kwa masomo ya watoto. Unafikiri uko kwenda chata $2, $2, $2, $5, $5 watakatalia hayo. Mimi unajua malengo yangu nisomeshe watoto na nifanye watoto waende mbali maisha. Mimi unakia kuta kila siku nini ulishatumika? Mbo, tia mkono juu. Question. Tangu mwanzo wa mwaka ulishatumikia nini maisha yako, malengo ya hii mwaka? Parce que chaque année kila mtu alijifikisa kama objectif. Ulishafanya nini? Ulishafanya nini? Kisha kesho itakuwa kama miali, baba, hii mwaka yangu ilikuwa mwaka ya bure. Lakini hakuna mwenye iko hapa mwenye hayaona wema wa Mungu tangu mwanzo wa mwaka, itakuwa bongo. Hakuna mwenye hayapata 10, hakuna hayapata 20, hakuna hayapata 50, hakuna hayapata ngapi. Kumbuka zile ziliza pantalo na chemise ile siku zingefanya hata kitu kimoja kenye kingekusaidiaka. Acha miali na watu kama unashindwa panga maisha yako. Na unarisikia kukufa na miali. Me Mungu wa mbinguni kuna kuangalia. Nyinyi hamjawahi kusoma katika Biblia mtu mmoja alikuwa nabii na mtakatifu. Me Biblia inasema bibi yake anaambia nabii alikufa na madeni. Oh, bibi ya mtu anaweza mshuhudia mtakatifu haina alikufa madeni. Probleme ya Mungu, ukiishi utakatifu anafurahi. Me kama uyejipanga maisha haiko shida ya Mungu ile. Mnapenda tu mwende kwa watawaambia mbarikiwe. Amen. Sasa mnabarikiwa nini? Tangu mlianza barikiwa makampale na batesa. Tangu mnaanza barikiwa maisha itoke kwenye iko. Mafundisho kama haya, unatoka humu kichwa na kuluma, unajichukia, unatoka humu unabadilika, na njoo deliverance yote ile. Mwaka mzima unakula kuku, nyama, getre, samaki, au kule sombe. Hauna tachungu unafanya vere mwako. Nakwambia pastor, duniani hapa acha tutese. Baba yetu wa mbinguni ndio mwenye vyote, mwenye vyote. Ya des moments zenye mtu anatikaka akule gisi ya penzi, me anayua vyenye iko amo. Unavala gisi ya upenzi, me unayua vyenye iko amo. Mwenye ataona maevre zako kama alikuchekeaka na kuheshimia, anasema hakuwe mwenjetu ule, hakuwe mwenjetu ule. Et ça, chaque jour je le dis pour les filles. Ba fille mutie mikono yule. Ba fille mutie mikono yule.
Nani mwenye aliwaambia kama mtapatia raha mu mabunyumba? Nani mwenye kuambia kama ukiletea bwanako 5000 unakia nayo mu nyumba bwanako atakatalaka? Nani alikwambia? Wewe kama fille mwanakuwa na ikazi yake tu anajiambria ambria na ikazi yake hakosema teja wa fiancé. Fille moi shashudio mo. Pasteur, je rends grâce à Dieu, j'ai acheté une parcelle. Ibadilisha babiana walikia kubirango. Vieux, est-ce qu'on a tupatie adresse ule dada? Vieux, est-ce qu'on a tupatie adresse ule dada? Est-ce qu'on a tupatie adresse ule dada? Mais wewe uko na chunga, ase siku ndaolewa mie, ndakuwa natembeza Prado ya bwanangu hivi. Prado? Chukia ile maisha ya kusaidiwa, chukia ile maisha ya kupewa, chukia ile maisha. Sema na mimi naweza pana, na mimi naweza saidiana, na mimi naweza tumika. Chia nini tiere mwa ile maisha ya kulomba, maisha ya kupewa pewa. Noko na mikono mbili, uko na macho, uko na migulu. Chia nini unafurahia ile maisha? Mtu akikupatia leo ni deni na umpatie kesho. Chia nini unafurahia ile maisha ya kukua nyuma ya watu sana, nyuma ya watu sana? Hauwezi chukia bila usikie haya. Wewe uko na haya. Nani mwalikwambia kama wewe hauwezi weza? Esau jamaa ilimuima, dunia ilimuima, lakini alisirika akasema ndabrize hii, ndabrize hii. Kuko wakati nyingine ya kubrize, no natia mzigo kukichwa, nasema niko natafuta kapitale, mzigo kukichwa, wewe na mchanga, mzigo kukichwa. Hapana chagula kazi na hauna mbele, hauna nyuma, hauna wako wa kusaidia. Il y a des moments za kusema mie njo Esau, baba aliniima urithi, aliniambia tu vivras par ton épée, aliniacha muhatari, lakini na mie sitafunga mikono, jua vitajibadilishaka mpaka nipambane na maisha. Kama ni Mungu ndamtafuta, kama ni maisha ndapambana nayo. Mzigo ikilomba nitie kukichwa, ndaitia pourvu que nione maisha yangu inabadilika. Sipendi vya kulomba, sipendi vya kutegemea watu, nataka nijitegemee. Franga zenye ulipata we peke unasikula bien. Mkwazike leo msitoe. Mubadilike, nashukuru Mungu. Uliza jirani yako unakwazika? Mwambie unakwazika. Mwambie pastor angaike ya kukwazika. Uko shomer unajeraka wakati yako hai. Tashangala tu mtu tangu asubuhi. We telefone. Telefone. Na Katumbi naye wa. Nani zafa? Ase dossier maraba iko, dossier maraba iko masiku ni ya Kamerhe. Sa, we Kamerhe ashatambuka niveau ya kuwaza atakula nini, atavala nini, batoto yake watasomea wapi. Gisi unajiinteresse depuis asubuhi mpaka 12h, Kamerhe Vitale. Binakuhusu nini? Si usike kuwa na maisha yako weye. Ile wakati yenye huko unapotezea mareseaux sociaux, wewe unafikiria ungeliingia mkazi kama ulishaganye ngapi, ungelisoma hata kitabu kama ulishaapprendre vingapi, kama ungelitoka hata kunyumba wende ujidebrouiller kama ulishafanyikiwa nini. Achana na vitu vyenye havikusaidie kuavancer maisha. Usika kila siku avance vers destinée yako. Hauna kazi, jifunze, fanya hata formation fulani, jikaze, usipoteze wakati bure. Bwana asifiwe sana. Oh, mimi ndafanya yangu siku vita inaisha. Nalo katazo sichoruzi. Kichwa yako tu ndio shida. Vita iko njo mkichwa wako. Iko njo mkichwa wako. Iko mkichwa wako. Nalo katazo usitafute maisha yako. Chaque jour avance vers ta destinée. Kila siku hakikisha kuna hatua yenye umepiga mbele juu ya maisha yako. Kuko hata kenye niliweka. Vyote havikuwa mapepo ya umaskini, c'est faux. Bingine ni paresse. Paresse. Yote. Atakemea mapepo saa yote. Atakemea mapepo kwa aziko.
Kuko saa kemea mapepo na saa kuambiana realite, naambie wane shida, shida na kuamu we, shida na kuamu we, shida na kuamu we. Nilikuwa nauliza mama mwa pale hapa nje. Mimi namuuliza mama uko unachuruza nini? Barafe, unalangula ngapi? Ase kama kale kasiri, super dipe kama 500 francs. Na mai 100 francs, 100 francs. 500 francs kuna butano na mai, tena batie sukari na mai neko na frigo. Sa wako na frigo sa yote mama ya baridi ase mama ya baridi. Mwenzako nikamuuliza sasa mama unapata ngapi mwa hii? Akaniambia si pasteur, sikoseza kweme na 500 francs na frigo na kura cash power. We depuis cash power ilikuyaka. Sio sasa roho ya maskini. Cash power kwa mwa yenye ilikuyaka bakayua kama ndaanza kwa mara nauza abonnement yangu na mimi naiangalia yako. Zamani nilikuwa nauza abonnement inaisha na moto haikuwaki. Seri unazijua zote. Or seri ni dépense, ni wakati yako. Mekuko mtu mwenye ile moto iko anajiuliza hii cash power yangu ndifaidia mwayo. Hivi niko karibu ya nyumba, niko karibu ya barabara na nitie masharge ya matelefoni hapa. Na ndeza piga na barafe hapa. Sasa wewe ase mi mama wa kiana hivi. Mama wa kiana na hauna zifra mfuko, unaweka crise ni mbaya kushinda mama wa kiana. Mi mama wa kiana hivi. Ndeza piga mabenye ae kabisa, mabenye. Mama wa kiana. Ngoya. Note bien, andika. Kila mtu katikati yetu hapa ni kandida kubujane. Bibi yangu iko pale. Kama sitatanguliaka utatanguliaka. Na wewe niko nakwambia pale, kila mtu ni kandida wa bujane. Kama bwanako hatatanguliaka utatanguliaka. Ole wako bwanako atangulie na upende kazi na ujue kitu. Sheria pendeni tumike, vyote vinanikuta hapa. Sheria. Sheria. Kila mtu suko nazala sana na bapastere yako iko wanafundisha kama kila mtoto akiongezeka sahani yake inaongezeka. Sasa fua alishifua yandiko Biblia. Zala watoto wenye utaweza chunga. Ukiona kama hii 5 njoo mwisho yangu, hii 8, hii 10, hii 2 njoo wenye ndaweza, mimi naachia pale. Akiwa kia mjane hapa na watoto 10 tena mnyumba ya kupanga. Unakuwa mkilio uko unalilia sheri, me hauko unalilia tu sheri, unakumbuka ka garanti nayo inaisha. Joko unalilia vyote mzuri. Acha mchezo na maisha. Unajua deliverance haikwake mu maombi vyote, hapana. Deliverance zingine ni neno la Mungu unasikia na kurevolte, unatoka maombi unasema hapana. Sema hapana. Hapana. Ayetu hivi. Sio kama mtu ananisikia. Sio kama mtu ananisikia. Mtu ananisikia. Ukikienda jehanamu, ukienda wewe peke jehanamu. Bwana asifiwe sana. Kwa leo Mungu awabariki. Tutaendelesha vingine nyuma.